Ya amani.
Mastangu mpenda. Bware hizi biere mbili bwana ujipatia mopole.
Merci sana.
Mon cher, sasa nisikia kama wanakufunga kule ngambo kwabo mchoma. Nikasema basi huyu bwana hatapona. Lakini Mungu iko mkubwa, unarudia uko mzima vraiment. Eh bwana, Mungu asifiwe kabisa.
Kweli. Asante sana Zamiri. Magnifique.
Oui, Mupenda.
Kuya mbio nifungulie hizi mabute.
Vraiment. Mupenda.
Vraiment.
Mungu akisi mnafurahi kuona bana kufungula.
Vraiment.
Vraiment Mungu akisante kabisa. Lakini Mupenda bilikuwa eh.
Magnifique.
Oui.
Bwana, nifungulie kwanza hizi mabiere zangu nizisalimie. Siku mingi zilikuwa zishanimanke sana.
Vraiment. Lakini Mupenda, est-ce que unajua kama misa comprendre? Ningia najiuliza vraiment nini njo viongozi wa kama mchoma balikufungia?
Wewe na wewe Magnifique, ndio maulizo gani zile lakini za nyoko unauliza? Mimi nakwambia kama watu ya kule kwabo mchoma wanakuwa na roho mbaya sana.
Roho mubaya.
Batu ya kule kwabo au bayue mzuri. Mpenda balimfungia si ni bure tu basi alifanya nini wake wa watu?
Ah bon?
Ni juu tu haiko mzaliwa wa kwabo. Kwanza iko chupa biere nyo nipasha uzia mtu. Juu mimi naomba limupiga sana sawa vile nyoka ya kushantie. Nipasha mbeba njo ku hospitali apate matunzo. Oui.
Lakini wewe Zamiri, tangu siku gani ushakaanza ona vinye viko mu mafikiri ya wengine?
Sinjo?
Jo mpaka sasa mupende yatolezea kitu.
Njo kusema.
Hawezi acha mupende yeye peke atufasirie vyenye vilimfikia kabla wewe kukimbilia kwanza kuanza kustaki wengine bila kukuwa na uhakika.
Toka pale wewe mchoma.
Nitake
Mie mimi najua zambi moja tu ndio yenyewe mpende iko nayo. Nikuona alivuka mpaka kwenda kule kwenyu na biashara yake. Ile tu. Mimi najua watu ya kule kwenyu tangia zamani banakuwa na bwivu sana juu yetu.
wewe gani?
Abapendake batu ya kwetu bafaidike. Basi nani mwenye anasababu? Hivi tu batu ya kwenyu bashaka oza na chuki sana. Balishindwa kuelewa kama Mupenda alienda njo kule kwenyu juu ya kuwasaidia.
Gudusaidie.
Juu biashara yenyewe alibeba kule haikwake kule kwenyu. Oui.
Tulizana Zamiri. Ndugu yangu, acha kusema benye havina maana.
Acha nibambilie kweli.
Hapana, ujue kama vyote benye binifikia kweli ni kosa yangu.
Ah bon?
Aetu.
Nilikuwa meenda kimagendo kuuzisha viatu ya vieti.
Ah.
Vraiment. Kwanza nilipita munjia yenye haiko halali.
Oh no, hapa na Mupenda.
We.
Mbona nilikushauri usifanye vile rafiki yangu?
Njo vile.
Eh? Nilikwambia ujikaze uheshimie kanuni na sheria ya kuvuka na kuvukisha biashara kumipaka. Unafanya nini sasa?
Mungu we. Ningisikia hata shauri yako kama mimi sipoteze vyangu.
Ile kuheshimia kanuni na sheria haiwezi tuma mchuruzi asifaidike. Ah ah. Eh? Na zaidi ya ile inalindia mchuruzi usalama na biashara yake yote.
Ndio.
Ndiyo, bwana. Si ni juu ya kutafuta kufaidika zaidi, mimi naomba vyangu vyote.
Ya.
Tunaona sasa.
Nilikuwa mimi nakwepa kupita pale kudwana juu nisilipe bulo mataksi banalipishaka. Angalia sasa, mimi mwenyewe mimi napoteza vyote.
Ya.
Biashara yangu vyote venye nilikuwa nishalangula, banabiuzisha kubei chini tena franga zote banazibeba.
Pole sana Zamiri.
Ah!
Pole sana kabisa.
Mungu wangu. Kweli ni fundisho na angalisho kwa bachuruzi ya kimagendo.
Vraiment.
Zamiri, kushida ilinipata.
Oui.
Kwa kweli mi peke ndio minapaswa hukumiwa.
Katika bustani ya amani, wote tunasema.